Bingwa wa tiba za asili Afrika, Dr. Imani Mandoto, mganga mwenye kalama na maarifa ya kutosha. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya pete. Watu wengi sana wananiuliza maswali juu ya pete za bahati, utofauti wake kati ya pete ya bahati na pete ya majini vinatofautianaje. Na mimi Dr. Imani Mandoto, lengo la chaneli hii ni kukupa elimu, kukusaidia kupitia nguvu za majini, kukusaidia kupitia uganga wa jadi, kukusaidia kupitia dawa za asili na kukupa elimu katika uganga wa jadi na tiba za asili. Siku ya leo nataka nikupe umuhimu wa pete. Pete za bahati ni nini? Pete za bahati ni pete ambazo mtu anapewa kulingana na nyota yake. Pete ya bahati unapewa kulingana na nyota yako. Ili kusaidie nini? Ili pete utakapopewa pete ya bahati inayoakisi katika jiwe lako la bahati, mara nyingi sana kila jambo lako litakwenda kwa wepesi. Sisi binadamu mara nyingi sana nyota zetu zinatawala katika mwanga, katika giza. Kuna mizunguruko mbalimbali ambayo mtu inaakisi mafanikio, inaakisi mikosi, inaakisi kufanikiwa na kutokufanikiwa. Kwa hiyo unapopata pete ya bahati, maana yake inaondoa mikosi na nuksi zote ambazo zilizokuwepo katika maisha yako. Lakini pete ya bahati pia ni kinga kwa ajili ya nyota yako. Unapokuwa na pete ya bahati inakukinga dhidi ya watu wanayetaka kuichukua nyota yako, watu wanayetaka kukufungia riziki zako, wanayetaka kukuharibia biashara yako, wanayetaka kukuharibia mahusiano yako. Ukiwa na pete ya bahati inaweza ikakusaidia. Lakini hizi pete za bahati zinatolewa kupitia unajimu na uganga wa jadi, hazitolewi tu. Kumekuwa na changamoto kubwa sana, mtu anaweza akamsikiliza mnajimu fulani akapata elimu fulani, akajua labda nyota yake ni simba, akajua kumbe pete yangu ni kito nyekundu, akaenda tu akanunua pete ya kito nyekundu akavaa. Hautapata matokeo na hautapata mafanikio, na utakuja kuona kama watu wanaotoa elimu hizi wanapotosha watu. Lakini ninachotaka nikwambie, kama wewe tayari umekwisha kujua nyota yako ni nyota ya aina gani, na hata kama umeshajua kito yako ya bahati ni kito ya aina gani, yani kito yako ni nyekundu, ni nyeupe, ni blue tourmaline, ni nyeusi, ni zambarau, ukishajua hilo halitoshi wewe kuchukua pete, kwa sababu ni lazima uende kwa mganga. Mganga anakwenda kuangalia unajimu. Unajimu atakaoangalia mganga ataangalia siku yako ya bahati, atajua ni siku gani ukabidhiwe pete hiyo, atajua ni mganga wa aina gani, mwanamke au mwanaume ambaye anapaswa kukabidhi pete hiyo, saa gani unapaswa uvae pete hiyo kwa mara ya kwanza, wakati gani unatakiwa pete hiyo, masharti yake ni yapi kulingana na nyota yako. Hivyo vyote utavipata kutokana na mganga. Lakini pia kuna mafusho, kuna marashi pia ya kupaka. Mara nyingi pete hizi unapokuwa nazo, kila itakapofika ile siku yako ya bahati, unatakiwa kuna mafusho uweze kuyapata ili kujifusha, ili kuweza kuondoa vifungo, kuondoa nuksi, ili pete hiyo iweze kufanya kazi kama ilivyotarajiwa. Kwa hiyo mimi Dr. Imani Mandoto leo nikaona nikushirikishe pete ambazo zinazoendana na nyota ya watu. Kama hapa unapoiona hii pete ni pete ya kijani. Hii inatawala kwa watu wenye nyota ya ng'ombe. Mtu mwenye nyota ya ng'ombe anatakiwa aweze kuvaa pete hii ya kijani. Itamsaidia nini? Pete ya ng'ombe mtu atakayoivaa itamsaidia kumrahisishia. Kama haupati kazi utapata kazi. Kama biashara zako haziendi zitakwenda vizuri. Kama mahusiano yako kuna ugomvi, kutokuelewana, mambo yote yatakaa vizuri. Kwa hiyo ukikaa kama wewe na nyota ya ng'ombe ukipata pete hii ya kitu ya kijani, maana yake unakwenda kusawazisha mambo yako automatic. Mambo yako yanasawazishika kwenye biashara, kwenye mapenzi, kwenye kazi, mambo yako kwenye mahusiano, mambo yako yote yatakwenda vizuri. Faida ya pete hii, ila ili iweze kufanya kazi, ni lazima pete hii uweze ukaipata kwa mnajimu, mganga kama mimi Dr. Imani Mandoto. Unaweza kuja kwangu nikaweza kukusaidia, kwa sababu lazima uoshwe. Kuna watu wengine sio wanapewa pete kumbe labda una mikosi, labda una nuksi, labda una vifungo. Lazima viweze kufunguliwa vifungo, usafishwe, ndio uweze kukabidhiwa pete hii na ufanywe vitu vya kiganga kama hivyo. Kuna mafusho nilivyokuambia, kuna perfume za kuweza kupewa, vitu vyote vinaweza kupatikana kwa sisi ambao waganga ambao tunaweza kufanya unajimu na kuweza kuangalia. Kwa hiyo kama una nyota ya ng'ombe, nione Dr. Imani Mandoto niweze kukusaidia kupatia pete hii isawazishe mambo yako yote. Lakini wale wenye nyota ya simba, pete yenu ni hii yenye kito nyekundu, hii hapa. Mtu mwenye nyota ya simba, pete yako ni pete yenye kito nyekundu. Pete hii itakwenda kukupa ulinzi, itaweza kwenda kukupa mamlaka, kusikilizwa, kuheshimiwa na kuogopewa. Mtu mwenye nyota ya simba mara nyingi ana karama ya kuwa mtu maarufu, ana karama ya kuwa mtu mashuhuri. Kwa hiyo akipata pete hii inakwenda kumfanya ile karama yake na hatima yake aweze kuifikia kwa haraka. Wewe kama una nyota ya simba, utakapokuwa na pete kama hii, endapo kama utakuwa umeipata katika taratibu na kanuni za kiganga na kinajimu, mambo yako yanakwenda kufunguka, unaheshimika, unapewa uzito kila unapokwenda, watu wanakuwa wanakuheshimu kama sio kukuogopa, watu wanakuwa wanakujali pamoja na kukuthamini. Kwa hiyo unapata wepesi katika mipango yako. Kama ni mfanyakazi, lazima utaweza kupanda madaraja ya kazi na utaweza kupata cheo. Kama ni mfanyabiashara, lazima utapata connection za kuweza kuaminiwa na matajiri wa kukupa mali zao. Kama ni mtu ambaye ni mwanamke, utaweza kupendwa, kuthaminiwa na kuweza kupewa vitu na mwanaume wako na mpenzi wako kwa kadri inavyowezekana. Ndio wale wanawake unakuta mwenzako amejengewa nyumba, Unakuta mwanamke mwenzako amenunuliwa gari na hana uzuri huo. Jamani, kununuliwa gari, kujengewa nyumba sio uzuri kwa mwanamke. Ni lazima ujitambue kama una nyota ya Simba upate pete kama hii. Mwanaume wako anaona ana wajibu wa kukuwajibikia, ana wajibu wa kukuhudumia. Na uzuri wa pete kama hizi, hata kama mwanaume wako ukiwa na pete kama hii, kama una nyota Simba, hata mwanaume wako pia anapata wepesi, anakuona una kismati. Ndio wale wanawake ambao wanaume wanawaheshimu sana, wanasema mimi nikiachana na mwanamke au mke wangu akikasirika mimi sipati kazi. Ndio wanawake ambao wanakuwa na pete. Kwa hiyo kama ni mwanamke na kwenye mapenzi unanyanyasika na una nyota ya Simba, pata pete yenye kito nyekundu, mambo yako yatakwenda kufanikiwa. Jamani, pete ziko nyingi, lakini unachotakiwa kufika, mtu mwenye nyota yote, una nyota ya Simba, una nyota ya Mashuke, una nyota ya Mizani, una nyota ya Nge, ukija kwa Dr. Imani Mandoto utaweza kusaidiwa kufanyiwa unajimu na kuweza kupewa pete ambayo itakaye kufanya maisha yako yaende kwa mafanikio, mipango yako iende kwa wepesi, nyota yako ilindwe ili isifungwe, isichafuliwe wala isichukuliwe na mtu mwingine. Ni bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto. Kama unataka kuwasiliana mimi ili kuweza kuangaliwa nyota yako na kupatiwa pete itakayokupa wepesi katika mambo yako, nipigie kwa namba ya simu ya 0655 942428. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Nchi yoyote ulipo, pete hizi zitakufikia. Uko Tanzania, upo Afrika, uko Marekani, uko China, uko Dubai, popote ulipo, uko Asia, popote ulipo, uko Ujerumani, uko Finland, uko Italy, uko Netherlands, popote ambako unaniangalia Dr. Imani Mandoto, utaweza kufanikiwa kupata huduma zangu na nitakuhudumia kwa uhakika na hautojuta kunifahamu. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.